أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Ahadithu Dajjal fi Sunnati Nabawiya wa tawdihuha bil Kharaid al Muasara. Na darsa iliyomalizika tulimaliza kuangalia kipengele kinachosema wa bayanu al-ahadithi alwarida fi dhalika ma yali. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu tunaingia katika sehemu inayosema halu dajjali al'an, hali ya Masihi Dajjali hivi sasa. Anasema shekhe, halu dajjali al'an, hali ya Masihi Dajjali hivi sasa. Akaweka nambari moja akasema ad-dajjalu hayyun al'an, Dajjal hayyun al'an, Dajjal Masihi Dajjal kwa maana yuko hai hivi sasa. Fi jaziratin min juzuri al-bahri, katika kisiwa miongoni mwa visiwa vya bahari, kwa maana yupo katika sehemu hiyo katika kisiwa miongoni mwa visiwa vya bahari yuko hai. Nambari mbili akasema muqayyadun biwathaqin shadidin, amefungwa kwa kamba zilizokuwa madhubuti na kifungo ambacho kilichokuwa madhubuti tena kilichokuwa kikubwa. Yadahu majmu'atun ila unuqihi, mikono yake imekusanywa mpaka kufikia katika shingo yake. Wama baina rukbatayhi ila ka'bayhi muwathaqun bilhadid, na baina ya magoti yake mpaka kufikia katika vifundo vyake amefungwa kwa vyuma. Qala Tamimu Dari radhiyallahu anhu, amesema Tamimu Dari radhiyallahu anhu, fa idha fihi a'zamu insanin, tamaki katika sehemu hiyo kuna kiumbe au mwanadamu ambaye alikuwa ni mkubwa sana. Raainahu qattu khalqan, ambao sisi tulimuona siku hiyo tu, kwa maana tulimuona kiumbe siku hiyo tu, hatujapatapo kumuona kiumbe sampuli hiyo ukitoa siku hiyo. Wa ashadduhu wathaqan, na vile vile kwamba amefungwa kifungo ambacho kilichokuwa kikali sana, tena kifungo ambacho kilichokuwa kikubwa sana, kwa maana amefungwa kifungo ambacho kwa kikubwa sana. Majmu'atun yadahu ila unuqihi, mikono yake imekusanywa mpaka kufikia shingoni kwake. Ma baina rukbatayhi ila ka'bayhi bilhadid, baina ya magoti yake mpaka katika vifundo vyake amefungwa kwa vyuma. Rawahu Muslim, hadithi ameisimulia al-Imamu Muslim. Nambari tatu, shekhe anasema khurujuhu qaruba, kutoka kwake kwamba kumekurubia. Khurujuhu qaruba, kutoka kwake kumekurubia. Qala an nafsihi, amesema kuhusiana na yeye mwenyewe Masihi Dajjal, wa inni ushiku an yu'dhana li fil khuruj, na kwa hakika yangu mimi ushiku nimekwisha kurubia, an yu'dhana li, kuruhusiwa mimi, fil khuruj, katika jambo la kutoka. Rawahu Muslim, hadithi amesimulia al-Imam Muslim. Kwa maana yupo karibu katika jambo la kutoka na wala hayuko mbali kuhusiana na jambo hilo. Wa bayanu al-ahadithi al-warida fi dhalika ma yali, na ubainifu wa hadithi ambazo zilikuwa zimekuja kuhusiana jambo hilo ni haya yafuatayo. An Fatimata binti Qais radhiyallahu anha, kutoka kwa Fatima binti Qais radhiyallahu anha qalat, amesema sami'tu nidaa almunadi, mimi nimesikia ulinganizi wa mwenye kulingania. Munadi Rasulillahi, mlinganizi wa mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, yunadi, akinadi as-salata al-jami'a, as-salata al-jami'a, akinadi kwa tamko hilo as-salata al-jami'a, as-salata al-jami'a. Fakharajtu ila al-masjidi, anasema Fatima binti Qais, basi mimi nikatoka kuelekea msikitini. Fasallaitu ma rasulillah, basi nikasali pamoja na mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Fakuntu fi safi nisai allati tali dhuhura alqawm, basi nikawa mimi katika safu ya wanawake ambayo safu hiyo inafuatia kudhihiri kwa watu, maanake safu ya mbele ya wanawake, ambayo baada ya hiyo basi safu watu wanaofuatia huko mbele ni wanaume ambao walikuwa mbele huko, ambao sisi tulikuwa nyuma. Falamma qada Rasulullah, Tazama alipomaliza Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam salatahu, alipomaliza sala yake, jalasa ala almimbar, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikaa juu ya mimbar, wa huwa yadhahaku, na hali ya kwa yeye anacheka Mtume alayhi salatu wassalam. Faqala, akasema, liyalzam kullu insanin musallahu, basi ashikamane kila mwanadamu katika ile sehemu yake ambayo alikuwa amesalia katika musalla wake, ajilazimishe kila mtu katika musalla wake. Thumma qala, kisha akasema, ataduruna lima jamaatukum, je, mnajua nyinyi kwa nini mimi nimekusanyeni hapa? Qalu, wale masahaba wakasema, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndiyo mwenye kujua. Qala, mtume akasema, inni wallahi, kwa hakika mimi naapa kwa Allah, ma jama'tukum liraghbati wala liraghbatin, mimi sijakukusanyeni hapa kwa mapenzi, kwa raghba wala kwa kuwatisha, walakin jama'tukum, lakini nimekusanyeni mimi hapa lianna Tamima Dari, kwa hakika Tamimu Dari kana rajulan nasraniya, alikuwa ni mtu wa Kinasara. Fajaa, basi akaja, fabayaa, akatoa mkono wa utiifu, wa aslama, na akaslimu. Wahadathani hadithan, na akanihadithia mimi hadithi, wafaka alladhi kuntu uhadithukum, ikawafikiana na yale ambayo mimi nilokuwa na kuhadithieni nyinyi, an Masihi Dajjal, kuhusiana Masihi Dajjal. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadathani, amenihadithia, annahu rakiba fi safinatin bahariyatin, kwamba yeye alipanda katika jahazi ya baharini, ma 30 rajulan, pamoja na watu 30, min Lakhmin wa Judhamin, kutokana watu hao wanatoka katika kabila la Lakhmin wa Judham. Wanasema ahlul ilmi, wanasema min qabilati Lakhmin, Lakhmi manake min Lakhmi, kwa maana wanasema min qabilati Lakhmi, watu hao 30 wanatokana na kabila la Lakhmi, wa Judham, wa min qabilati Judham, na wanatokana na kabila ya Judham. Wa huma qabilatani min qabail al-arab, na hayo ni makabila mawili katika makabila ya Waarabu. Falaiba bihim almawju, basi pakacheza pamoja na wao mawimbi, shahran fil bahri, mwezi mzima wakiwa wamo baharini, kwa maana wakawa wanachezea mawimbi mwezi mzima na wao wakiwa wamo baharini. Tamimu Dari akaendelea kusema katika kuelezea habari hii, qala, akasema fantalaqna siraan, basi sisi tukaondoka haraka haraka, hata dakhalna ad-dair, mpaka tukaingia katika kanisa ambalo lilikuwa kongwe limekatika katika, kanisatun munqati'atun, kanisa ambalo kwa limekatika katika. Faidha fihi a'zamu insanin, tamaki katika sehemu hiyo tukamkuta mwanadamu ambaye alikuwa ni mkubwa sana, kiumbe ambaye alikuwa ni mkubwa sana. Raainahu qattun khalqan, ambaye sisi tulimuona siku hiyo tu, hatujapatapo kumuona siku nyingine. Wa ashadduhu withaqan, katika baadhi ya riwaya imekuja washadduhu wathaqan, na amefungwa kifungo ambacho kilikuwa kikali tena kizito tena kikubwa, kwa maana amefungwa kifungo ambacho kwa kikubwa kabisa. Wanachuoni wanasema alwafaq walhablu au alqayyid alladhi yushaddu bihi alasiru, ni kamba ambazo na kifungo ambacho hufungwa nacho yule teka, kwa maana kama ni mtu ambaye alikuwa teka amefungwa katika kifungo ambacho kwa kikubwa kabisa. Majmu'atun yadahu ila unuqihi, amekusanya mikono yake mpaka katika shingo yake. Ma baina rukubataihi ila ka'baihi bil hadid, baina magoti yake mpaka katika vifundo vyake kuna vyuma ambavyo alifungwa navyo. Qulna, sisi tulipofika hapo tukaiona hali yake kwamba ipo katika mazingira hayo, tukasema waila kama anta, ole wako wewe, wewe ni nani? Mbona upo katika mazingira haya? Mbona upo katika hali hii? Wewe ni nani? Wa inni mukhbirukum anni, yule Masihi Dajjal baada ya kuulizwa swali hilo akasema wa inni mukhbirukum, kwa hakika mimi nitakupeni habari anni, kuhusiana na mimi, inni ana almasihu, kwa hakika mimi ni Masihi Dajjal, Wa inni ushiku an yu'dhana li fil khuruj, na kwa hakika nimekwisha kukurubia mimi kupewa idhini ya kutoka, kwa maana tayari muda wangu uko mbali na jambo la kutoka. Rawahu Muslim, hadithi hiyo ameisimulia al-Imamu Muslim. Kwa hiyo Masihi Dajjal kutoka kwake kuko karibu kabisa. Na hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye katika riwaya hii amesimuliwa na Tamimu Dari, amesimuliwa na Tamimu Dari, na baadhi ya wanachuoni wanaitumia hadithi hii katika kile kipengele cha hadithi, kwa maana wakubwa kupokea hadithi kutoka kwa wadogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam tunafahamu cheo chake kwamba yeye ni mtume alayhi salatu wassalam, lakini anapokea kutoka kwa sahaba wake, pamoja na kwamba haya ambayo anawapokea tayari kwamba yeye amekwisha kuyazungumza, amekwisha kuwahadithia masahaba, lakini kwamba ni katika mifano ambayo baadhi ya ahlul ilmi wanaitolea kwamba riwaya as-sighar an al-akabir au an al-kibar, na riwaya ya riwayatul kibar an as-sighar, yani katika kipengele hicho wanatolea mfano miongoni mwa mifano ambayo wanaitolea. Na pia katika hadithi hii tunaona wazi kabisa kwamba Masihi Dajjal kutoka kwake kumekwisha kurubia, na akitoka maana yake kwamba hiyo ni fitna kwa walimwengu na ni jambo ambalo lilokuwa watu watatahiniwa nalo. Kwa hiyo tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atukinge kutokana na shari zake huyu Masihi Dajjal, na tuweke mbali kutokana na hali zake huyu Masihi Dajjal, na tuondoshe duniani hali ya kuwa amekwisha kuturidhia na amekwisha kutusamehe. Na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala biasma'ihi alhusna wa sifatihi alula atutumie katika dini yake na atufishe katika hali ambayo Allah alikuwa ameturidhia na ameturehemu na ametusamehe na ametuingiza katika fadhila zake na katika pepo yake. Innahu waliyun dhalika walqadiru alayhi. Kwa leo tufikini hapo, naktafi bihadha alqadr. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.